Leo rasmi tunalifunga pazia la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa 19-20, msimu ambao ulikuwa na mambo mengi sana ambayo yaliingia hapo katikati. Ilitokea changamoto ya janga la corona, lakini Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Kote tumepita salama huko na mengine mengi ambayo yaliweza kuweza kujitokeza, lakini tunasema kwamba tunashukuru alhamdulillah, na hatimaye leo tunaelekea kuweza kuimaliza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ama tunafunga pazia la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Michezo yote ya kuweza kufunga msimu wa 19-20 inapigwa siku ya leo, nazungumzia Jumapili. Yanga wao watakuwa na kibarua dhidi ya Lipuli katika uwanja wa Samora CCM pale mkoa wa Iringa, ambako kwa taarifa nilizonazo ni kwamba wapo baadhi ya wachezaji muhimu sana ambao Yanga wataendelea kuweza kuwakosa, na wanatajwa zaidi ya wachezaji watano kama si wachezaji sita ambao watakosa mchezo wa siku hii ya leo. Lakini kikosi hali yao ikoje? Kwa mujibu wa taarifa ambayo pia nimeweza kuweza kuipokea ni kwamba hali ya kikosi na maendeleo pia ya kikosi kabla ya mchezo wenyewe siku ya leo. Yako mengi zaidi ya kuweza kufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, ila asante kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Tufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV. Unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram pamoja na Twitter yangu binafsi. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA Eva. Kiswahili si ndio itakuwa ni mpango mzima. Tumekuwa pamoja kwa muda wote na tutaendelea kuwa pamoja na kuahidi pia kuendelea kukuletea taarifa motomoto. Leo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ndo inafikia tamati ama ndiyo inamalizika kwa michezo mbalimbali ambayo itapigwa maeneo tofauti tofauti, lakini mchezo ambao sisi tunaotazama ama taarifa ambayo naitazama ni kuhusiana na mchezo wa Yanga ambao watakuwa wageni mbele ya Lipuli Football Club ya kutokea pale mkoani Iringa ama kutoka Iringa pale Stone Town, panaitwa hivyo ama ndivyo ambavyo tunapafahamu hivyo, na Yanga atakuwa na kibarua kizito mbele ya wanapaluhengo hao ambao hali yao ni dhaifu ile hali kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wapo katika nafasi ya 13, si dhaifu sana, nafasi ya 13 ambako wanapambana kutokucheza playoff. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu ama tutarajie kuweza kuona mchezo ambao utakuwa mgumu sana kwa siku ya leo. Lakini kabla hatujaenda kwenye tathmini ya timu kwa jumla na vikosi ama kikosi ambacho tutakitazama, kwa maana kikosi cha Yanga ambacho kiliweza kucheza mchezo uliopita, nikufahamishe kwamba kwa mujibu wa ripoti zilizopo ni kwamba Yanga itaingia leo mchezoni na itakuwa inawakosa wachezaji wake muhimu, wachezaji sita ambao hawa watakosekana katika mchezo siku ya leo, wengine wakiwa na majeruhi ama majeraha ambayo yanawasumbua, lakini wengine ni sababu tofauti ambazo zimewafanya wao kutokuweza kujiunga na kikosi hicho. Ni pamoja na Haruna Niyonzima ambaye ni majeruhi, lakini Papi Kabamba Shishimbi nahodha wa klabu hiyo ya Yanga, Balama Mapinduzi Kipenseli ambaye tunafahamu pia yuko majeruhi, lakini wengine ni Patrick Siboma na PS Machine, Kevin Patrick Yondani Cotton, ambao hao wametajwa kwamba sababu zilizowafanya wao kutokujiunga na kikosi ni sababu za masuala ya kifamilia, ndiyo ambayo yamepelekea wao kutokuweza kujiunga na timu kwa michezo ambayo ilikuwa imeweza kusalia ikiwemo mchezo uliopita dhidi yao na Mtibwa Sugar. Lakini pia Bernard Morrison BM3 ni miongoni mwa mchezaji ambaye pia anaendelea kuweza kukosekana kwenye kikosi cha Yanga, na nazo taarifa zake nitakufahamisha hapa kuhusiana na Bernard Morrison. Kwa hiyo Yanga watawakosa nyota hao sita kwenye mchezo siku ya leo dhidi yao na Lipuli Football Club, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo wa kufungia ligi kuu, japokuwa ligi tulishaifunga siku ya tarehe 12. Yanga alivyopokea kipigo cha mabao 4-1. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba ndo msimu tayari umeshakwisha kumalizika, lakini rasmi leo ndo msimu unamalizika ama tunaofunga msimu. Na kwa mujibu wa ripoti nilionazo ama zile ambazo nimepatiwa ni kwamba kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa mkoa wa Morogoro waliweza kuweza kuwasili salama kabisa pale mkoa wa Iringa, na leo wapo tayari kwa ajili ya kuweza kukipiga katika mchezo huo. Na taarifa iliwekwa wazi kwamba kikosi kiliwasili salama mjini Iringa na tayari kuweza kuwakabili Lipuli Football Club kwenye mchezo wa leo. Wanachama na mashabiki walilaki timu katika kila eneo la Ilula na kwenda nayo hadi Iringa mjini katika hoteli ya Wilolesi Hilltop. Baada ya mapumziko mafupi pia kikosi kilikwenda chuo cha mkoa ambako waliweza kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo siku ya leo kwenye uwanja wa Samora, na kikosi kimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja huo ambao ndio utakaotumika kuweza kufunga dimba ama kuweza kufunga ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ukitazama Young Africans kwenye mchezo uliopita ambao walicheza dhidi yao na Mtibwa Sugar na wakagawana alama moja kwa sare ya bao 1-1, kila mmoja akaondoka na alama moja. Kikosi kilikuwa na mabadiliko makubwa sana, tuliweza kuweza kushuhudia mchezo ule. Ramadhani Kabwili ndiye ambaye alianza kwa upande wa golikipa, lakini Luki ML alianza na Juma Abdul kwa upande wa mabeki, alikuwa akisaidizana na Adeyuni Saleh ambaye alikuwa akicheza upande wa kushoto, Lamine Moro pamoja na Saidi Juma Makapu ambaye alijutia sana ile chenga yake aliyoipiga alafu ikakataa, na Mtibwa Sugar wakasawazisha ama wakapata bao. Alikuwa katika kikosi kilichoanza. Ali Mtoni Sonso alianza kwenye kikosi kilichopita ama mchezo uliopita, lakini pia Abdulaziz Makame, Bui Faisali Salomo Abdalla Feitoto, David Molinga Falcao Mwili Jumba, pamoja na Yipe Jimen Deus Kaseke. Hao ndio ambao walikuwa wachezaji waliounda kikosi cha kwanza, yani first 11. Farouk Shikalo alikuwepo kwenye wachezaji wa akiba, Paul Godfrey Boxer, Jafari Mohamed, Eriki Kabamba, Dita Munchimbi, Duma Tarik Saif, Kiakala Ngasa, mzungumzia Mrisho Alfan, Anko, pia mzee wa Enjoy Soka alikuwa kwenye wachezaji wa akiba. Hao ndio wachezaji ama hicho ndicho kikosi ambacho kilianza cha Yanga kwenye mchezo uliopita. Sasa leo kocha ataingiaje ama leo Luki ML atafanya mabadiliko gani kulingana na aina ya wachezaji aliyosafiri nao ama wachezaji ambao wako na timu? Tarajie kuweza kuona kitu gani, na ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana kwa pande zote mbili, kwa maana ya kwamba kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Lipuli ambao ndo watakuwa wenyeji kwenye mchezo huu wa siku ya leo. Na ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa jinsi ambavyo unaonekana ama kwa jinsi ambavyo inaonyesha, Yanga wapo katika nafasi ya tatu, ambako kwenye michezo yote 37 ambayo wameicheza wanazo alama 69 walizozikusanya kwenye michezo yote na wapo katika nafasi ya tatu. Halafu Lipuli wapo katika nafasi ya 13, ambako alama zao ni 44 kwenye michezo 37 ambayo wameicheza. Kwa hiyo Lipuli ambacho wanakikwepa ni kuto kucheza playoff, yani kumtafuta mtu ambaye atabaki ligi kuu, kwa sababu unafahamu kuna timu ambazo zitashuka moja kwa moja, na msimu huu timu nyingi zitashuka.
ili kupunguza idadi ya timu ambazo zitashiriki kwa msimu ujao. Kwa hiyo kutakuwa na playoff. Kwa hiyo Lipuli watakuwa wakipambana kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuepukana na hilo, kwa sababu ukishindwa kwenye playoff unakwenda chini ama unashuka kule. Kwa hiyo ndicho ambacho wanakipambania. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wa Yanga, lakini Yanga wao watakuwa wakipambana kuweza kuwashusha Azam waliopo katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ikiwa ni kwamba Azam pamoja na Yanga wamelingana alama, lakini kinachotofautisha ni idadi ya mabao ama magoli ya kufunga, ambako Azam wanaonekana wamewazidi Yanga, na Azam wenyewe watakuwa pale jijini Dodoma, katikati kabisa ya Tanzania, ambako watakuwa wakicheza na Tanzania Prisons, ambako Azam kama watashinda basi wataendelea kuweza kusalia katika nafasi ya pili na Yanga atakuwa ameikosa kabisa nafasi ya pili. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, wacha tusubirie tuone ambavyo itakuwa ama mambo ambavyo yatakwenda. Nikukumbushe kwa haraka haraka michezo ambayo itapigwa kwa siku hii ya leo. Alliance Football Club nafikiri watakuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani na watakuwa wanawakaribisha Namungo Football Club. Alafu Mbao pia Mwanza pale na wenyewe watakuwa nyumbani watawakaribisha wanandanda Kuchele, lakini vijana wa KMC Kinondoni Municipal Council ambao wenyewe pia watawakaribisha Mbeya City. Singida United katika dimba la Liti watakuwa wanamalizana na Biashara United, na unafahamu Singida tayari tulishakwisha kuaga kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mwadui dhidi ya Kagera Sugar, Polisi Tanzania watakuwa kwenye uwanja wa nyumbani, nazungumzia uwanja wa Ushirika pale mkoa wa Kilimanjaro, ambako watawakaribisha mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, nazungumzia mnyama mkali Simba Sports Club, ambako watakuwa wageni kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Mkwakwani Stadium kitawaka pale, Coastal Union watakuwa wakiwakaribisha JKT Tanzania. Lakini katika dimba la Jamhuri mkoa wa Morogoro, Mtibwa Sugar atakuwa dhidi ya wana wa kupapasa, nazungumzia Ruvu Shooting. Tanzania Prisons, kumradhi lisema Azam dhidi ya JKT ya Azam watakuwa ugenini akicheza na Tanzania Prisons, na nafikiri utakuwa katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya, kwa sababu Mbeya City atakuwa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo nafikiri Tanzania Prisons watautumia uwanja huo wa Sokoine. Lipuli dhidi ya Young Africans Samora CCM Stadium. Michezo yote itapigwa muda mmoja, ama michezo yote itachezwa wakati mmoja, ambako itakuwa ni saa 10 kamili za jioni. Endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa taarifa mbalimbali, na tuendelea kuweza kujuza jinsi gani ambavyo pazia la ligi kuu ya Vodacom linavyofungwa ama tunavyomaliza msimu wa 19 20. Maoni yako, mtazamo wako pia, tathmini na mambo mengine mengi takuja kuweza kuyatazama, mengi ambayo iliweza kuweza kujitokeza kwa msimu huu. Unaweza kunifuata mimi kwenye Twitter pamoja na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA Eva. Kiswahili itakuwa ni mpango mzima.
Wape salamu.